وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من صلى وصام وتهجد وأجود من أنفق وتصدق، صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، أيها المؤمنون، بالأمس استقبلنا شهر رمضان، واليوم يفرح المؤمنون بعيد الفطر المبارك، فالحمد لله الذي أتم علينا نعمة الصيام والقيام. Ndugu zangu, baada ya kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tunasherehekea Eid al-Fitri al-Mubarak. Ama kweli ndugu zangu Waislamu, siku zinakimbia, umri unakwenda, na ndivyo tunavyosogea akhira. Anasema mshairi, sabiluka fi dunya sabilun musafirin wala budda lizadin min kulli musafirin wamal mar'u illa rakiba dhahra umrihi ala safiratin yafrihi bil yawmi wash-shahri yabitu wa yadha kullu yawmin wa laylatin baida 'ani dunya qariban ila al-qabri. Ndugu zangu, sisi wote ni wasafiri na ni lazima kila msafiri achukue akiba yake ya safari. Sisi wote tumepanda farasi wa umri wetu ambayo anamalizika kila siku inapopita. Ndugu zangu Waislamu, maisha ya dunia ni mafupi kuliko tunavyodhania na hayana thamani kuliko tunavyoipa thamani maisha hayo. Sisi tupo safarini na usafiri wetu unakwenda kwa kasi, na kila siku tunateremsha watu vituoni, tunasahau na tunajisahaulisha. Ndugu zangu Waislamu, wako wapi watu tuliokuwa nao katika Ramadhani iliyopita? Wako wapi wapendwa wetu ambao tulipenda kusherehekea nao Eid al-Fitri? Leo wako mbele ya haki, wametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zao zikifika hazijacheleweshwa, kadhalika za kwetu zitakuwa hivyo hivyo. Ndugu zangu Waislamu, tumeipa dunia umuhimu mkubwa sana kuliko unavyostahiki, na ndio maana tunapata maradhi makubwa. Hayo ni maradhi ya dunia, maradhi ya husda. Husda zimejaa katika jamii yetu, watu hawapendeleani mambo ya khairi, chuki zimekithiri, dharau ziko dhahir, fitna za nje na ndani zimekithiri, kibri, dhulma, watu kudhulumiana mali zao, kudhulumiana katika mirathi, kuwadhulumu mayatima. Haya mambo yote ni maradhi yanayoonekana na yanayotokana na watu kuthamini na kuipenda dunia kuliko akhira. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia aya muhimu sana inayoonyesha nini dunia. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu dunia kwa mambo matano muhimu. Allah anasema, alamu, eleweni enyi Waislamu, annama alhayatu dunya, hayakuwa maisha hapa duniani, illa laibun, ya kwanza ni mchezo, walahun, na upuuzi, wazinatun, na mapambo, watafakhurun bainakum, na ni kufaharishana baina yenu, watakathurun fil amwali wal aulad, na kukithirishana katika mali na watoto. Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema wamal hayatu dunya, hayakuwa maisha ya dunia illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe yenye kupita. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe tumeipa dunia nafasi isiyostahiki, tumeipa nafasi kubwa kuliko akhira, wakati dunia ni tunapita tu, tunaelekea katika maisha ya milele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi ya Imamu Tirmidhi, Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu anasema, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja kuhusiana na dunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanambia, lau kanat ad-dunya ta'dul 'inda Allahi janaha ba'udatan ma suqiya kafiran minha shurbata ma'i, kama dunia hii unayoiuliza ingekuwa ina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ubao wa mbu, basi kafiri asingeruhusiwa kunywa funda moja ya maji. Kwa maana nyingine, dunia hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala haina thamani kuliko ubawa wa mbu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani umemalizika. Ulikuwa ni mwezi wa ibada, mwezi wa swala, mwezi wa visimamo vya usiku, mwezi wa kusoma Qur'an, mwezi wa sadaka, mwezi wa kuunganisha undugu, mwezi wa mambo ya kheri ambao wote tumeufanya. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani umemalizika. Basi tuwe na msimamo katika zile ibada ambazo tulikuwa tukizifanya, tujaribu na tujitahidi kuziendeleza katika miezi mingine. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, kuwa na msimamo katika dini yako ni katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na ameyatolea ahadi kwa wale ambao watakuwa wanafanya mambo yao kwa msimamo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wamesema Mola wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, tatanazzal alaihimul malaika, siku ya sakarati maut, siku ya kifo chao watateremkiwa na malaika, na malaika wataambia alla takhafu, msiogope, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, chukueni na habari za furaha ya pepo ambayo Allah alikuwa anawaahidi. Hawa ni watu aina gani ndugu zangu? Alladhina istaqamu, ni watu waliokuwa na msimamo katika dini yao, hawayumbiyumbi, hawamwabudu Mwenyezi Mungu kwa fashion au kwa muda, bali wako na msimamo katika yale walikuwa wanayafanya. Nahusia nafsi yangu na wahusieni ndugu zangu Waislamu, tuendeleze ibada ambazo tulikuwa tunazifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. An Sufyan ibn Abdullah radhiyallahu anhu, Sufyan ibn Abdullah radhi Mwenyezi Mungu ndiye anasema, qal qult ya Rasul Allah, nilimwambia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qul li fil islami qawlan, niambie kitu katika Uislamu, la as'alu ahadan ghairak, sintamuuliza yoyote baada ya hapo, niambie maneno machache sana katika Uislamu nitakayoyashika maisha yangu yote na atakayenisaidia katika maisha yangu yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul, sema, amantu billah, nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo katika maneno yako, kuwa na msimamo katika vitendo vyako. Maneno machache kabisa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia sahaba huyo, na ndivyo anavyotuambia sisi tumwamini Mwenyezi Mungu, kisha tuwe na msimamo katika imani yetu, tuyafanye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Ndugu zangu Waislamu, tunaambiwa na wanachuoni wetu dalili ya kuonyesha kwamba amali zako ulizokuwa unazifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani zimepokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe kuendelea kuzifanya katika miezi mingine. Lakini ukiona umemwabudu Mwenyezi Mungu vizuri ndani ya mwezi wa Ramadhani, baada ya Ramadhani umetoka katika mstari, ni dalili kwamba amali zako hazijapokelewa. Lakini kibaya zaidi, ndugu yangu Muislamu, unahesabika kuwa ni katika watu mudhabdhabina, na hiyo ni sifa miongoni mwa sifa za wanafiki. Mwenyezi Mungu atunusuru na sifa hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwasifu watu ambao wako hivyo, anasema la yadhkuruna Allaha illa qalilan. Watu hawa mudhabdhabina hawamdhukuru Mwenyezi Mungu, hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo. Wakimtaja mwezi wa Ramadhani miezi 11 yote hawamtaji. Wakiswali Ramadhani miezi 11 hawaswali. Wakisoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani miezi 11 hawasomi.
Wakitoa sadaka mwezi wa Ramadhani, miezi 11 hawatoi. Ni watu ambao ni mudhabdhabina, wanamtaja na kumwabudu Mwenyezi Mungu wanavyotaka, tena kidogo sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kwa kusema mudhabdhabina baina dhalik, wako katikati ya makundi mawili, la ilaha haulai wala ilaha haulai, watu hao hawapo huku wala hawapo huku. Waman yudlilillahu falan tajida lahu sabilan, na yule ambaye Allah amempotosha hutoweza kumpatia njia ya kumuongoza. Ndugu zangu Waislamu, tuwe na msimamo katika dini yetu, tuendeleze amali hata kwa uchache ambazo tulikuwa tunazifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusiwe katika hili kundi ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelisifu kuwa ni kundi la mudhabdhabina, hawamwabudu Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo, na mara nyingi wanakuwa ni wenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo siku ya Eidul Fitri ni siku ya kuunganisha undugu, ni siku ya kusameheana, ni siku ya kufungua kurasa mpya, siku ya kusafishiana nyoyo. Sisi ni wanadamu, tunakoseana, mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunatoa wito kwa majirani, kwa ndugu wanasaba, kwa mume na mke, kwa washirika ambao wamekosana kwa njia moja au nyingine, warudishe nyoyo zao nyuma, wasameheane. Na mshairi anasema ayahjuru muslimu fina akhahu sininan la yamuddu lahu biyamini ayahjuruhu liajli hutami dunya ayahjuru ala nutfi saqima ala aina as-samahati wa ta'akhi wa aina urwa ukhwatuna almatina banaina bilmahabbati ma banaina wama ba'a mri'un bilhijri dina ala ma nasuddu abwaba at-ta'akhi wa naskunu qa'a ahqadu ad-dafina. Yote haya ni maneno ya kuhusia undugu, ni kitu muhimu. Tujaribu kufungua milango na kusafishiana nyoyo ili tuweze kurudi katika hali ya mapenzi na mahusiano. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya furaha. Tufurahi na tuziingizie familia zetu furaha. Ni siku ya kula na kunywa, lakini tusisahau vile vile ni siku ya kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Ni siku ya kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ageuze makaburi yao kuwa ni mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu walioko mbele ya haki wanatuhitaji katika siku ya leo kuwakumbuka kwa dua za dhati kabisa, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwasamehe madhambi yao na kuwafanyia makaburi waliokuwa nayo ni mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalath, anapofariki mwanadamu amali zake zinakatika isipokuwa katika mambo matatu tu: sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmun yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa, au waladun salihun yad'u lah, au mtoto mwema ambaye anakumbuka kumwombea dua mzazi yake aliyetangulia mbele ya haki. Wote tuwe watoto wema, na katika siku ya leo pamoja na takbirat tukithirishe dua, ndugu zangu, za kuwaombea wazazi wetu ambao wametangulia mbele ya haki. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimun, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu kabisa, kwa kuwa tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutakabalia amali zetu. Allahumma lakal hamdu ala ma khatamna shahr Ramadan. Allahumma taqabbal minna as-siyam wal qiyam wa ahsin lana al-khitam. Allahumma ajbur kasrana ala firaqi shahrina wa a'adhu alayna a'waman adida wa azminatan madida waj'alhu shahidan lana la alayna. Allahumma ij'alna fihi min utaqaika minan nar waj'alna fihi min al-maqbulin al-faizin.
Allahumma arham man lam yudrik al-eid ma'ana waj'al 'idahu fil jannati ajmal. Allahumma arham man lam yudrik al-eid ma'ana waj'al 'idahu fil jannati ajmal. Allahumma arham man lam yudrik al-eid ma'ana waj'al 'idahu fil jannati ajmal. اللهم اجمل أموات الذين فارقونا في سعادة من أمرهم في الحياة الآخرة. اللهم اغفر لهم ووسع مدخلهم وأكرم نزلهم، وأنت القادر على كل شيء يا رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير.